Hata hapa kanisani unaweza kuona mtu amekula Monday, amekula vizuri, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, amekula vizuri, anavaa vizuri, anatembea vizuri, anakaa vizuri, ana simu nzuri, ina credit ya kutosha, ina bundle ya kutosha, lakini wakati akija mbele za Bwana ataleta shilingi 10. Alafu mtu huyo huyo anageuka na kumwomba Mungu, we Mungu nataka shamba, we Mungu nataka gari, we Mungu nataka hii, we Mungu nataka hii. Hivi vitu haviwezekani kama vile vidogo tunapewa vimetushinda kuwa waaminifu navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gari ya shilingi 20, kuna shamba la shilingi 20. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna nyumba ya shilingi 20. Lakini mtu amekosa kuwa mwaminifu. Kile anachokipata kwa wiki na kile ambacho kinasimama kwa ajili ya kazi ya Mungu havilingani. Ama hata asitoe kabisa. Lakini amekula vizuri, amevaa vizuri, ana simu ya mkopo. Hiyo simu analipia 100 kila siku. Si kwamba mtu anapata pesa. Simu na mna simu za mkopo na kila siku azilipia 100 nyinyi. Eh? Kila siku na hamkosi. Na hiyo simu haikosi credit, haikosi bando. Lakini wiki nzima unamtilia Mungu shilingi 10, halafu unageuka. Namwambia Mungu nataka gari, Mungu nataka ndege, Mungu nataka nyumba, Mungu nataka shamba. Inaakti kama crazy. Huyu Mungu anakuangalia anaona kama wewe ni crazy. Unajua mambo mengine unaweza kuomba kuonekana kama crazy.